Hujambo mtazamaji wetu wa Kenya 360 News, natumai umzima mahali popote ulipo na ubuheri wa afya. Langu jina ni Ite Gathimiti. Kwa kweli nchi ya Tanzania imekumbwa na biwi la simanzi baada ya kutokea ghafla vita baada ya uchaguzi. Tanzania ni mojawapo ya taifa ambazo zimekuwa zikiongozwa na ma president ambao raia wamekasirishwa nao na wanasema wanataka mapinduzi. Right now Tanzania is burning, na hivi ndivyo hali ilivyo pale nchini Tanzania.
Oya oya, la sijui nikachukue kuku KFC pale.
Ukitazama utaona Wanatanzania wameanza kuichoma nchi yao, ambapo tunaona wameanza kuvamia maduka ya macelebrities ambao walikuwa wakifanyia Samia Suluhu, walikuwa wanamfanyia campaign. Kama wewe ni celebrity ambao ulikuwa unafanyia Samia Suluhu campaign, basi kazi yako inavamiwa vibaya na kuteketezwa, ambapo tumeona vijana ama Gen Z wa Tanzania wameshikwa na hasira kwa sababu ya Samia Suluhu kumfungia jela mpinzani wake ambaye alikuwa akishindana naye kwa kupiga kula, na ambapo tumeona bado Samia Suluhu ambapo ameitisha polisi kutoka Uganda ili wakuje wasimamie zile uchaguzi, jambo ambalo limekasirisha wakaaji wa pale Tanzania na wakaamua mpaka kuvunja makadi ya kula na masanduku ya kupigia kula, na bado wakatoa vita ambapo kule kwenye kunapigiwa kula. Nataka utazame video ambayo inafuata ambayo imejawa biwi la simanzi.
Hichi ni kituo cha kupiga kura, hamna kupiga kura hapa. Wao tupo barabarani kule, tupo barabarani kule.
Hizo ni mojawapo ya video ambazo zina trend pale kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok, ambapo tunaona Gen Z wanapost wakiharibu eneo ambalo ni la kupigia kula, ambalo Samia Suluhu alisema watu wapigie kula, nao Gen Z wakakasirika na kutoa masanduku yale na kuyavunja vunja, kwa sababu inasemekana Samia Suluhu ako na njama ya kuiba kula na ndiposa akamfungia mpinzani wake kwenye jela. Gen Z wa Tanzania wanasema kwa sasa wako tayari sako kobako kumteremusha Samia Suluhu na kumtoa kwa sababu amekuwa akiwafinyilia sana katika maisha yao. Gen Z wa Tanzania wanasema wanataka Samia Suluhu aondoke kiti kile kwa sababu tangu achiwe kiti kile na John Pombe Magufuli, basi Tanzania imekuwa ya kubadilika na wananchi wamekuwa wakilia vilio mara kwa mara. Tanzania sasa inachemka na tunaona mpaka kafyu imewekwa ambayo inasemekana ukipatwa nje utachukuliwa sheria kali mkononi ambayo itafanya ulie. Kulionekana video nyingine ikitrendi ambapo pale Samia Suluhu alikuwa akiwaita vijana ama Gen Z majambazi sugu, jambo ambalo liliwakasirisha Gen Z wale na kufanya waanze maandamano nchini mwao.
Hatutaki Mama Samia, hatutaki Mama Samia, hatutaki Mama Samia, hatutaki Mama Samia, hatutaki Mama Samia.
Video hizo ambazo zina trend zikisema hawataki Mama Samia zimemfanya basi president wa nchi hilo awe na hasira na kuandika ama kuchukua polisi kutoka nchi jirani ya Uganda ili wavamie vijana hao ambao kwa sasa wamefungiwa mpaka mitandao ya internet ya kijamii, ambapo saizi internet saizi ni total shutdown, ambapo hakuna internet inafanya kazi pale nchi ya Tanzania. Hivyo ndivyo hali ilivyo pale Tanzania, mambo yamechemka na kupiga kura kumesambaratishwa na Gen Z. Sasa tujui kutenda namna gani, ama Samia Suluhu bado ndiye atabaki kuwa president. Basi hivyo ndivyo hali.